Yote zile hoja au maadhimio ambayo Yanga alikuwa ameyaweka ya kusema bodi ya ligi wajiuzuru, barua haihitaji tena barua kuandikwa.
Yamekansa. Haifanyi kazi.
Kwa mtu mwenye akili barua imeshaandikwa tayari kwamba kwanza hakuna pointi tatu za mezani, hakuna, si ndio?
Hakuna.
Cha pili, mpira utapigwa. Ina maana Yanga wakileta zile hatuingizi timu, inakuja nyundo na kanuni itafanya kazi.
Nyundo inakuja.
Daraja la pili, kiongozi wa eneo lolote lile lazima uwe na power ya kusema no, watu wakakuelewa, ya kusema hiki sikitaki, watu wakakuelewa.
Nikakuelewa.
Kile walichokifanya Yanga kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni dharau, ni dharau maximum, sio minimum, maximum, kubwa kuliko.
Ni dharau maximum, dharau kubwa kuliko.
Baba kakwambia usiende shule. Kila siku baba anakuambia ni muhimu kwenda shule, si ndio?
Ndio.
Leo kakwambia leo usiende shule, ukachukua uniform ukavaa ukaenda shule. Ni dharau ambayo imepitiliza, ambayo kashtaki kwa umma. Kwa mtu mwenye akili atakuwa ameshaelewa kwamba WALLACE KARIA tayari kashawashtaki Yanga kwa umma kwamba mna manjegeka mengi sana.
Ndio.
WALLACE KARIA kaenda white and black kabisa. Yaani kashaonyesha kama ni hukumu kashaitoa kabla hakimu hajafika kwenye kizimba. Yaani kashawaambia kabisa huu ni utoto. Si unanielewa?
Yeah.
Huu ni utoto, huu ni ujinga.
Utoto. Yes, bana mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, tuko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, mzee wa Black and White, na yale anakwenda kujuza kwa yale ambayo yanaendelea huko mitandaoni baada ya kauli ya rais wa TFF WALLACE KARIA kumwaga mchele hadharani.
Maana ya baba anapokuwa amefika nyumbani lazima kuwepo tofauti wa kijana wa kazi, baba amefika kazini, kafika nyumbani, utofauti wa kaka wa nyumbani kafika nyumbani, mama kufika nyumbani. Inapofika sauti ya baba inatakiwa panya wote itabidi wajifiche.
Ndio. Wakimbie, baba amerudi.
Inategemea amekujaje sasa. Itabidi panya wote wajifiche. Kama ni watoto itabidi watulie. Kama ni familia itabidi isikilize kuna mwongozo gani.
Sasa baba amekuja na yule mtoto kiburi, kaanza naye mtoto mwenye kiburi moja kwa moja.
Kwanza mimi nimpongeze WALLACE KARIA. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo nilitamani sana vitokee
Ndio.
ni kile kauli ambazo wakazitoa. Ni kauli ngumu, lakini ni kauli ambazo zinatakiwa kwa watu wa aina hii.
Kuonyesha huyu ni kiongozi kweli.
Yaani kiongozi, maana kiongozi huo ndio maana ya uongozi. Yaani wanatakiwa uongee kwa wakati sahihi na kitu sahihi kwa mtu sahihi na kwa jambo sahihi.
Ndio. Ndio.
Kwa jambo ambalo lilikuwa linaendelea alikuwa na ni jambo ambalo ni taharuki kubwa sana. Sawa eh? Wanasema kuna kipindi ukimwacha mtoto akuzoe kwa katika kila eneo, maana yake atakuja kukanyaga kichwani. Si umeelewa?
Ndio.
Sasa kuna mipaka ambayo lazima uiweke kama baba. Lazima useme tutaishia hapa, tutacheza mpaka hapa. Na hapo kishika nitakuadhibu kwa staili hii.
Ndio.
WALLACE KARIA kaenda white and black kabisa. Yaani kashaonyesha kama ni hukumu kashaitoa kabla hakimu hajafika kwenye kizimba. Yaani kashawaambia kabisa huu ni utoto. Si unanielewa?
Yes.
Huu ni utoto, huu ni ujinga.
Utoto.
Unapozungumzia utoto sio tusi.
Ndio.
Unapozungumzia ujinga sio tusi.
Sio tu.
Yaani maana yake wewe ni mtu mzima alafu unafanya vitu vya kitoto. Unaposema wewe ni mjinga inamaanisha kwamba inawezekana hujafikia kwenye hatua ya upumbavu, lakini unakifanya kitu ambacho unakijua madhara yake ni nini.
Yes.
Si umeelewa? Kwa hiyo WALLACE KARIA alichokifanya ni kitu sahihi kwenye soka letu.
Nimekuelewa.
Wanaoharibu ligi yetu Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga wanaharibu sana ligi yetu. Wanaharibu katika mifumo njia tofauti tofauti. Sasa alichokisema kwa kile ambacho amekisema tayari kishaonyesha direction. Unapokuwa kiongozi wa eneo lolote lile lazima uwe na power ya kusema no, watu wakakuelewa. Ya kusema hiki sikitaki, watu wakakuelewa.
Nikakuelewa.
Kile walichokifanya Yanga kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni dharau. Ni dharau maximum. Sio minimum, maximum.
Ni dharau maximum, dharau kubwa kuliko.
Kubwa kuliko. Baba kakwambia usiende shule. Kila siku baba anakuambia ni muhimu kwenda shule, si ndio?
Ndio.
Leo kakwambia leo usiende shule. Ukachukua uniform, ukavaa ukaenda shule. Ni dharau ambayo imepitiliza. Asikwambie mtu. Mimi nilikuwa nasubiri tu nisikie kauli ya TFF.
Atasema nini?
Kauli ya kiongozi yoyote kutoka TFF, either bodi ya ligi au TFF au maamuzi ambayo atatoa TFF ni maamuzi ya aina gani. Nilikuwa nasubiri hapo.
Maamuzi bado lakini.
Yaani nilikuwa nasubiria kauli au maamuzi.
Au maamuzi, yes.
Maamuzi bado. Sasa mimi nilikuwa nasubiri endapo kama maamuzi watatoa yatakuwa polite.
Sawa? Polite, tunaelewa maana polite.
Yes, nakuelewa.
Mepesi, malaini ya kumbembeleza mtoto ambaye kakudharau.
Ndio.
Mimi ningeruka nao TFF. Na ni black and white ningewaambia, nyie TFF ndo mnatuharibia ligi yetu.
Usingewaelewa kabisa. Tungehamia kwao.
Ningewaambia kabisa mnatuharibia ligi yetu kwa sababu moja tu, mnawalea vibaya.
Mnawalea vibaya
Sasa hii kauli ya WALLACE KARIA imeenda kujibu yale ambayo mimi nilikuwa nimeyahifadhi moyoni, nikasema yes, hiki ni kitu ambacho nilikuwa nataka kitokee.
moyoni. Sasa tuanzie kwenye ile kauli ya Young Africans wa kusema bodi ya ligi jiuzuru. Yeye mwenyewe alichokijibu kwenye hii kauli ya bodi ya ligi kujiuzuru alisema na wao wajitathmini katika uongozi wao, hawafai kujiuzuru. Hii ina maana gani?
Yaani ina maana kubwa ndani ya Yanga pia kuna manjegeka. Sawa eh?
Yeye mwenyewe kayaona fuatilia.
Yaani manjegeka alafu kawa favor, kaona ngoja pengine kwa kuwaambia bwana hiki hamjafanya sio sawa. Unajua kuna maonyo mengine unaweza kaonywa, uonywi kwa barua. Kuna mwingine anakuambia oya umezingua hapa. Hata bosi wako akuandikii barua, sio andika barua sio nini.
Kwa kauli tu hapo anakuacha.
Si ndio? Anakuonya tu bwana, hii umezingua haikuwa nzuri.
Haiko hivi.
Yani maana yake hajakuandikia barua lakini kishikaji tu anakuambia hebu rekebisha. Si ndio?
Ndio.
Maana yake inawezekana WALLACE KARIA mara nyingi amekuwa akiwaambia Yanga hiki hakiko sawa. Pengine anarekebisha au anadharau, anawachukulia poa. Sasa hii ni taarifa ambayo kashtaki kwa umma. Kwa mtu mwenye akili atakuwa ameshaelewa kwamba WALLACE KARIA tayari kashawashtaki Yanga kwa umma kwamba mna manjegeka mengi sana.
Ndio.
Rais wa soka Tanzania TFF amewaacha tu kimya. Siku akija kuliibua lingine, manake sisi tunajua kwamba mlikuwa na manjegeka yamezidi, sasa ameamua kuyatoa.
Kuyatoa, kawavumilia mengi.
Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa juu kama Yanga wamefanya blanda nyingi sana. Sasa WALLACE KARIA katoa kwamba hawa wana madudu mengi sana ambayo nimewachukulia fedha, nimewachukulia poa, pengine kwa onyo tu kama nilivyokuambia kwa maneno na vitu kama hivyo.
Ametoa.
Hiyo taarifa inakuja baadaye, itakuja kutokea mtu atakuja kupigwa nyundo ambazo hakuwahi kuzisikia.
Nyundo ya maana kweli kweli.
Nakwambia hiki ambacho amekizungumza ni kitu ambacho kimetoka moyoni mwake. Amekerwa sana kwa sababu mechi kuto kuchezwa, si ndio? Imetokana na tukio la Yanga wenyewe kupeleka mabaunsa ambao ndani ya kanuni haipo.
Yanga wenyewe. Haipo hiyo.
Si umeelewa? Ndani ya kanuni haipo.
Haipo.
Alafu imefikia hatua kwa hekima za bodi ya ligi baada ya Simba kuonekana kwamba wao wamejisikia haikuwa tofauti, sawa, kuna maoni tofauti kwamba itakiwa mechi ichezwe na vitu kama hivyo. Hata kama kuna makosa kwenye bodi ya ligi, lakini ndio wao wameamua. Na kifungu cha 34 kanuni, kwa maana kanuni ya 34 kifungu cha 3 ukisoma mwishoni, pamoja na kwamba anaweza kuingia kwenye majanga nini, wanaweza kusimamisha ligi, lakini pale ambapo wao kama bodi ya ligi wanaweza kujiridhisha
Kwamba hapa kuna shida.
kwamba kuna shida, tunastahili kusimamisha tukio, wana nguvu hiyo. Ndio maana kuna baadhi ya mechi nakumbuka Simba walikuwa naenda Kagera, walikuwa wamechelewa, kuna jambo lilikuwa wamechelewesha kwenda kucheza mchezo dhidi ya Kagera, watu watakuwa wanakumbuka vizuri. Simba wakasogeza mchezo mbele,
Walikuwa wagonjwa, wana wachezaji wengi wagonjwa Simba.
Simba wakaomba mechi isogezwe mbele, kama siku moja ikasogezwa mbele.
Sogea.
Ni kwa sababu bodi ya ligi wana nguvu hiyo kwenye ile kanuni inawabeba, si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata hili walikuwa naliweza, sio kwa sababu wanacheza na Simba na Yanga tu. Wao wakatathmini kukaa wakasema tunaweza kufanya hivi. Umeelewa?
Ndio.
Kuna hoja nyingine ambazo zinaweza kujadili kwenye hilo, mapungufu yapo. Lakini waliolifanya Yanga lilikuwa ni kubwa zaidi kuliko walichokosea bodi ya ligi. Umeelewa? Kwa sababu unaweza kusema kwenye ile maamuzi ambayo bodi ya ligi inataka atoe, itakiwa atoe ndani ya masaa 24.
Na nne, yes.
Umeelewa? Wametoa ndani ya masaa 24. Mtu anaweza kahoji pale kwamba haikuwa sawa sawa, si ndio?
Ndio.
Lakini kwenye kuhoji ndio kwenda kumdharau mtu. Kwa hiyo Yanga walikuwa na point ya kwenda kuwahoji bodi ya ligi kwamba kwa nini mmesimamisha kio ndani ya masaa 24, si ndio? Kitu ambacho kinaweza katokea kama kuna tukio la mafuriko, jambo lote ambalo ni ambalo halikutarajiwa, unaweza ukafanya nini?
Ndio.
Ukastopisha. Walikuwa na hoja, lakini sio kwamba umetumwa nenda hujaenda, si ndio? Yaani maana yake ni dharau. Lakini umeambia nenda hujaenda, yaani umerudishwa usiende ukaenda, zote ni dharau kwa sababu umeshindwa kumheshimu mtu mkubwa wako.
Nimedharau. Ukaenda. Aliyekuwa mkubwa wako tuseme.
Na mkubwa wako ambaye tunamzungumzia hapa, tunamzungumzia mtu ambaye anaitwa bodi ya ligi. Umeelewa?
Ndio.
Bodi ya ligi ndio inaongoza ligi yetu. Kwa hiyo hiyo kauli ambayo kaisema WALLACE KARIA kuhusiana na bodi ya ligi, kaongea kwa sababu angesema wao ndio wanatuhumiwa kwamba bwana Hawa watu wanataka wajiuzuru. Na kumbuka kwenye ile barua Yanga walisema kwamba avunje bodi ya ligi na hawana imani na nani? Na
Uongozi wa bodi ya ligi.
walimention pia Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti.
Yes.
Na kumbuka Steven Mguto pia ni makamu wa rais wa pili wa TFF. Kwa sababu ukiwa mwenyekiti wa bodi automatic lazima uingie kule kama makamu wa pili wa rais.
Makamu wa rais, yes.
Si umeelewa? Kwa maana yake hana imani na yule makamu wa pili wa rais. Tafsiri ni nini? Hawana imani na TFF. Maana kama yule anaingia TFF hawana imani.
Moja kwa moja.
Kama makamu una imani naye, rais atakuwa na kitu gani kipya wakati yeye ndo anamsaidia rais? Si unanielewa? Rais akaona hiki sio sawa, kwa sababu hata Almas Kasongo ni CEO wa bodi ya ligi ambaye anafanya kazi kubwa sana. Anajitahidi kwa kila hali mambo yaende vizuri. Lakini kwa tukio hili wanasema ajiuzulu. Sasa kauli ya WALLACE KARIA anasema hakuna mtu kujiuzuru. Kwa hiyo unaweza kusema yale maswali yote, zile hoja au maadhimio ambayo Yanga alikuwa ameyaweka ya kusema bodi ya ligi wajiuzuru, barua haihitaji tena barua kuandikwa.
Yamekansa. Haifanyi kazi.
Kwa mtu mwenye akili barua imeshaandikwa tayari kwamba kwanza hakuna pointi 3 za mezani, hakuna, si ndio?
Hakuna.
Cha pili, mpira utapigwa. Ina maana Yanga wakileta zile hatuingizi timu, inakuja nyundo na kanuni itafanya kazi daraja la pili.
Nyundo inakuja.
Unajua usipocheza mechi unapokuja pointi 15. Sawa eh?
Ndio.
Hizo pointi 15 unapelekwa chini, yani unashushwa daraja kama hiyo hujatokea kwenye mechi. Maana yake itaitishwa mechi ya dabi ya Kariakoo, alafu Yanga aendi. Sasa na msimamo asiende. Kwa kauli hii asiende. Asipoenda inatumika kanuni ambayo sasa inaenda kuwashusha daraja. Daraja la pili, lakini pia unashuka daraja la pili na pointi 15 nazo unakatwa. Si kama unanielewa? Umenielewa?
Kama unadondoshwa kabisa.
Kwa hiyo mimi nimpongeze WALLACE KARIA. Hiki cha kumpongeza WALLACE KARIA ndo namna ambavyo viongozi wote wanatakiwa kuwa. Unapokuwa kiongozi haimaanishi uwe na mwili mdogo. Unapopewa nafasi ya kuwa kiongozi lazima uwe na sauti ya mamlaka, sauti ya msimamo, sauti ya mwongozo, sauti ya kusema hiki kinatakiwa kipite hivi. Ndio maana usione serikali. Sawa? Mama Samia Suluhu Hassan akisema 1 2 3 ndivyo ambavyo tunatakiwa tufate.
Na kwa inavyoonekana ni kama WALLACE KARIA moja kwa moja amechukishwa na maamuzi ya Young Africans. Yaani kaona Young Africans ndio chanzo cha haya yote mpaka mechi haijachezeka.
Sio kwamba kachukizwa na maamuzi, kachukizwa na dharau za Young Africans, akidharau shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Amechukizwa. Yaani ulivyo, kama ulifuatilia interview ya uwanja wa ndege utakuwa umeelewa. Hakuongea sana kihivyo. Lakini pointi chache tu utajua kabisa huko alikokuwa alikuwa anakerekwa. Umeelewa? Alafu amekuja kuhojiwa tena. Sawa? Amekuja kuzungumza, amefunguka. Unajua WALLACE KARIA sio kiongozi ambaye huwa mara nyingi anaongea mara nyingi sana, si ndio?
Ndio.
Lakini akija kuongea inakuwa ni story kwa sababu mamlaka aliyokuwa nayo yanakuwa analeta picha na mwongozo. Si ndio kama unanielewa? Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba kachukizwa na dharau ambazo Yanga wamezifanya kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ni dharau ambazo mtu yeyote mpenda soka hawezi kukubaliana nazo. Mimi binafsi zilinikera, nikasema mpira wetu kama tutakuwa na viongozi ambao wanaziogopa hizi timu za Simba na Yanga, hatutoboi, kwa sababu hawa wanataka kutumia loophole ya kwamba sisi tuna mashabiki wengi, tuna viongozi wengi wa serikali, si nini, watatusimamia, watatutetea.
Ndio. Tunapotea.
Kuna kipindi kuna jambo lilishawahi kutokea. Sawa, Tenga alishawahi kuwapiga nyundo Yanga.
Yes, kwa kugomea mechi ya mshindi wa tatu.
Kwa ikaenda mpaka bungeni. Bungeni watu wakasimama, unajua pale kumegawanyika, kuna Yanga kuna Simba. Huko huko.
Mvutano yote ikawa kubwa.
Unawambia Tenga alitaka mpaka kujiuzuru. Lakini baadaye tu hekima za watu, ona basi basi basi, hataki kwenda huko. Sasa kitu ambacho anakifanya WALLACE KARIA, anataka kuonyesha kwamba soka letu natakiwa liendelee. Soka letu lisiende kwa sababu Simba ina mashabiki wengi, Yanga ina mashabiki wengi, sijui kiongozi fulani ana nguvu fulani, tunanyosha. Kuna kauli moja kaizungumza, kama utakuwa umeifuatilia. Anasema amewafavor sana Yanga kwenye uongozi wake kuliko, amefavor sana klabu ya Yanga kuliko maana kuliko Simba.
Katika uongozi wake klabu ya Yanga ndo ameifavor sana klabu nyingine hivi
Klabu nyingine ipi tena ya Simba?
kuliko Simba. Ndio.
Na Simba hiyo hiyo WALLACE KARIA ndo na watu wanasema kwamba Simba yeye shabiki wa Simba.
Ana vinasaba nayo mara yeye.
Hivi wewe ni shabiki wa Simba alafu unaijali Yanga. Kuna favor fulani ambayo Simba inawezekana wanakuwa wanyonge. Unajua kuna wakati baba mwenye hekima anafanya kitu kimoja. Baba Mfano babangu mimi, sawa, akikutana mimi na wewe tuko pamoja, baba yangu kanikuta ana shilingi 500, sawa, baba mwenye hekima anipi mimi hela, nakupa wewe.
Ndio. Mwenye hekima.
Mwenye hekima hanipi mimi hela, ambaye mimi ni baba yangu, hanipi mimi hela, anakupa wewe. Sasa wewe utaanza kujifunza kwamba kwa nini kanipa mimi, hajashindwa kumpa yule babake ambaye unajua yule ni babake. WALLACE Karia anazungumza kama ni shabiki wa Simba.